Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana, kiukweli tunaweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa ni update ambayo itakuwa imekushtua sana. Hii ni update ambayo itakushtua sana, ni kwamba Harmonize bwana, inasemekana kwamba sasa hivi anataka kuwepo katika mahusiano na Irene Uwoya, bidada yule ambaye ni Mama Krish bwana, moja kati ya wasichana ambao ni mamalkia wa Bongo Movie. Lakini pia vile vile Irene Uwoya bwana, inasemekana kwamba ndiye msichana ambaye ana fedha zaidi kwa upande wa Bongo Movie bwana. Irene Uwoya ndiye msichana ambaye ana fedha zaidi, kwa sababu tunamuona ni mtu wa bata sana, hataki shida, maisha ni mazuri, ana ndinga mbili za range na vitu vingine kama hivyo. So ni boss lady bwana, huyo ni Irene Uwoya. Sasa kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata ni kwamba Harmonize bwana, inasemekana kwamba kuna mahusiano ambayo yanaendelea kati yake yeye na Irene Uwoya, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Sasa hiyo habari nataka nikuelezee, lakini ni kwamba mpaka sasa hivi ni kwamba Harmonize tayari amesharudi Tanzania na amesema hivyo anarudi kwa ajili ya show ya Marioo, lakini pia vile vile ni birthday ya Mama Samia, kwa hiyo amebidi arudi akiwa ameona kwamba ni muda mwafaka wa yeye kuwepo nchini Tanzania, maana alikuwepo Rwanda kule kwa siku kadhaa kwa ajili ya ziara ya mambo ya kisanaa, yani mambo ya kazi zake za sanaa. Sasa amerudi bwana na ameweka katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, Harmonize ameandika kwamba Rwanda you are too much. Yani hapa alikuwa anawashukuru Wanyarwanda kwa kumpokea vizuri, ameishi vizuri sana siku hizi ambazo alipokuwepo kule nchini kwao, hususan pale mjini Kigali huko Rwanda. Sasa Harmonize amewashukuru Wanyarwanda, ameandika kwamba Rwanda you are too much. Even the lady who clean my room every day, she is so cute. I can marry her. Laugh out loud. Kigali, I can't do, you can't do this to me. Okay, soon you will get to know the love of my life, the love of my life. She must be from here. Yes, can't wait for my beautiful family. Hapo akamalizia hapo kwa lugha ya Kinyarwanda akaandika kwamba mujende mububwire, mujende mububwire, mujende mububwire. Sijui anamaanisha nini, labda love you all. Lakini kitu ambacho amemaanisha Harmonize kwa Kiswahili ni kwamba Rwanda mmezidi kweli kweli, yani mpaka msichana ambaye alikuwa anasafisha chumba changu alikuwa ni mzuri kweli, naweza hata kumuoa. Okay, nilikuwa natania, lakini hivi karibuni tu nitarudi na mtamjua nani ndiye mpenzi wangu, ndio mtaishuhudia pia na familia yangu kwa ujumla. So hizo ni salamu tu za kuwaaga Wanyarwanda kule Kigali. Kule Kigali. Sasa kuhusiana na issue ya Harmonize bwana kuhusishwa kuwa katika mahusiano na Irene Uwoya, kitu ambacho kimewaacha hoi watu wengi ni kwamba kuna moja kati ya page hapa zimeposti kuhusiana na situation hiyo, ambapo wameandika hapa kwamba nini kinaendelea kwa Harmonize na Uwoya. Wakaendelea hapa kusema kwamba wamefikia mpaka huku jamani, mbona kazi sasa. Hii ni taarifa ambayo imeniumiza kusikia kwamba Harmonize ananyemelea penzi la Uwoya huku hata hawaendani, ila Harmonize anaweza kumtumia SMS ila Harmonize anaweza kumtumia SMS Uwoya na kumwambia nahitaji unizalie mtoto mmoja, maana wengine sioni faida ya kuwa nao. Harmonize anataka mtoto kwa Uwoya. Yani hii ni kazi kweli kweli. Bwana, inasemekana lakini kwamba Harmonize bwana yupo katika mahusiano au ananyemelea mapenzi au ananyemelea mahusiano na Uwoya. Sasa hizi habari kuna hii page hapa inaitwa Kendo Tiger ndo ameandika hizo habari, ambapo watu wengi sana wameshangazwa, yani from nowhere hii issue imetokea kwa sababu hatujawahi kuona kwamba Harmonize akiwa yuko karibu na Uwoya hata siku moja. Hatujawahi kuona Harmonize na Uwoya wakiwa wameenda gym labda au wana hang out pamoja kivyovyote vile, ukaribu karibu kupostiana na vitu vingine kama hivyo, kiukweli hatujawahi kuviona. Sasa hizi habari sijui hata zimefikaje huko mitandaoni. Okay? Kuna mtu hapa amesema kwamba hawa kenge hawaendani, kila mmoja anajifanya mvimbaji, ngoja wavimbiane tuone nini kitatokea. Okay? Kuna mtu amesema hapo sasa si kiukweli sidhani kama hii itakuwa ni kapo bora. Kuna mtu amesema kwamba amezoea huyu jamaa kudate na wamama watu wazima. Kwa mtu mwingine hapa amesema Harmonize usijali chochote watu wanachosema, we twende kazi. Kwa mtu mwingine, haya bwana tuambie wewe, hivi Harmonize ni sura mbaya au anazeeka?
Acheni uchawa. Kuna mtu amecomment hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kazi ipo. So kwenda Rwanda tena baada ya kutoka Rwanda ameamua amtake UWOYA. Watu wamejiuliza hivyo. Comment ni nyingi kweli kweli. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba sasa wewe inakuuma nini kama Harmonize anataka kudate na UWOYA? Mbona hatujaona SMS hiyo jamani, mtupostie na ushahidi. Mambo hayo. Hayo ni mambo. Yeah, of course kuhusiana na hii issue ya Harmonize bwana kuingia katika mahusiano na bidada huyu mrembo Irene UWOYA, kiukweli kidogo inaweza ikaleta doubt. Inawezekana ikawa tu ni tetesi ambazo zimeibuka tu ghafla mitandaoni ambazo hazina ukweli wowote, kwa sababu tumepita katika page ya Harmonize hatujakuta chochote ambacho kinaashiria kwamba yuko na ukaribu. Sio tu kwamba ni wana date, hapana, hata ule ukaribu kati ya hawa wawili hatujawahi kuona. Sasa hii issue kidogo imetupa doubt. Lakini pia vile vile tumecheki mpaka page au recent post za Irene UWOYA kwamba hivi karibuni tu amekuwa anaposti vitu gani. Kuna mtu hamna chochote ambacho ameposti kuhusiana na Harmonize au kinachoashiria chochote ambacho kinaendelea kati yake na Harmonize. Tukiangalia hapa mara ya mwisho kuposti hapa UWOYA ni siku mbili zilizopita, na ameandika tu kwamba raha jipe mwenyewe, kila kitu kinaanza na wewe. Posti nyingine ni alikuwa anakula, posti nyingine yuko na mwanae Krish ameandika kwamba na enjoy na wanangu, asante Mungu kwa baraka zako. Umeona eh? Haya. Okay, hii ni gari ambayo ni kibanda wazi. Sasa sijui ni ile Audi ya Harmonize, ngoja tuichunguze chap chap. Lakini sidhani kama ndo ile, kwa sababu ingekuwa ndo ile tungejua, lakini tukicheki hapa sio, sidhani kama ndo ile Audi ya Konde, kwa sababu Konde pia ana Audi ambayo inafunguka juu, na gari za UWOYA tunajua ni zile mbili Range Rover. Hatujawahi kugundua kwamba UWOYA ana gari ambayo ni convertible, yani inafunguka pale juu, na hii hata hivyo sio Audi, ni kama Mercedes fulani hivi. Kwa sidhani kama ndo ile ya Harmonize. Lakini all in all, tukirudi kwenye point ni kwamba hatujajua kuhusiana na hili, lakini tutazidi kulifuatilia kwa ukaribu na kwa undani zaidi tuweze kufahamu kwamba ni kweli au ni tetesi tu za mitandaoni. Lakini kama wewe pia unavyohisi, unavyotazama kapo hii, kama iwapo kweli hawa watu wana date, unahisi kwamba itakuwa ni moja kati ya kapo bora hapa Bongo, yani Harmonize akidate na Irene UWOYA, au unahisi kwamba bora tu ziishie kuwa tetesi na isije ikawa kweli, kwa sababu hawatoendana hata kidogo, kwa sababu kuna watu hapa wameshaanza kusema kwamba wote hawa ni wavimbaji, wote wanajionyesha kwamba wana fedha. Kwa hiyo wakisema kwamba wao wakae pamoja, of course, yani ni obviously haitoweza kuwa, yani hakutokuwa na maelewano, yani hawatoishi smoothly, kutakuwa kidogo kuna yale zile vuta ni kuvute na vitu vingine kama hivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.